This word changes life. Ili neno linabadilisha maisha kama utaamua kujali. When you choose to care, this word changes life. Because this word does not deal with human faculties. This word deal with the soul of a person. Ili neno halishughuliki na mwili na akili za mtu. Ili neno linashughulika na nafsi ya mtu ndani.
Amen.
Kila mara neno hili linapokuja kwako, halijaja kushughulika na akili.
Amen.
Inakuja kushughulika na nafsi yako.
Amen.
And when your soul is acquainted to information of this word, nafsi yako ikikamata taarifa zilizoko ndani ya hili neno, I promise you, your life will never be the same.
Amen.
It doesn't deal with the human mind. It deals with the inner mind. It opens inner eyes. Can you imagine? Kuna macho ya ndani na hili neno kazi yake ni kufungua macho ya ndani.
Amen.
This word can tell you where to go. Just by reading this word, it can tell you where not to go. You can read humu ndani na ukaona the destiny of your life. Mwenendo wa maisha yako, you can start this word na ukajua utakakoishia. Kwamba kwa mwendo huu nitaishia hapa. This word, ukisoma habari za Absalom, it can tell you ukifanya kama Absalom utaishia kuning'inia kwenye mti. This word can tell you. Can tell you where you will end. It can tell you. This word is not business. For me, this is not a project. Church to me is not a project. Ministry is not a project. Kwangu mimi huduma sio project, sio mradi. It's a life-giving idea of God.
Amen.
Ni wazo la kuwapa wanadamu uzima. If we care to seek this word, if we care to check on this word, if we care to learn from this word, tukionyesha kujali kujifunza kutoka kwenye hili neno, this word will take us places. Hili neno lina principles za kufa. Yaani ukitaka kufa, this word has principles. Ukitaka kuishi, ukitaka kuwa hai, this word has principles.
Amen.
Kila mahali linapozungumzwa kwako au linapohudumiwa kwako au linapoletwa kwako, believe me you, there is life in this word. Kuna aina fulani ya maisha ndani ya hili neno, whether be black life or white life. Inaweza ikawa ni maisha ya nuru yanayokupeleka kwenye nuru au ni maisha ya giza yanayokupeleka kwenye giza. This word is bigger than human being. Hili neno ni zaidi ya mtu, zaidi ya personality ya mtu. So usiliignore hili neno kwa sababu ya muonekano wa mtu. Hana this word. Liheshimu lenyewe kama lenyewe, because this word has life. Yoyote aliyepewa nafasi ya kulihudumu kwako hili, go beyond that person, go to this word. Unaweza usimpende huyo mtu, unaweza usimtake huyo mtu, unaweza usimwamini huyo mtu, but this word stands on its own. Hili neno linasimama lenyewe. Even when Pastor Tony is no longer there, this word will stand. So people come and go, people disappoint, people will make you happy, people will make you sad, but this word stands on its own principles.
Amen.
Watu wanaweza kubadilika, but this word has its own established truth. Hili neno lina ukweli wake ulio tayari kusimama, uliothibitika. Yani personality ya mtu haichange ukweli wa hili neno. Unapolisikiliza, unapolisoma, usisome eti kwa sababu aliyelisema yuko hivi. Unapolisikia, usilisikie eti kwa sababu aliyelisema ni mzuri sana, mimi nampendaga huyu aliyelisema. Usilisikie kwa sababu anayelisema unampenda au ni mkamilifu machoni pako au amekufurahisha, kwa hiyo utalisikiliza kwa sababu umefurahishwa. Be careful. Be careful to take this word as it is. You may never like the person, but what he speaks is true.
Amen.
Kweli ni kweli, hata ikisemwa na mpumbavu ni kweli. Biblia inasema mpumbavu akinyamaza huonekana mwenye hekima. Kwa hiyo kuna wakati mpumbavu pia anakuwa na hekima kuliko wenye hekima. Kwa hiyo kama mpumbavu akinyamaza anakuwa na hekima, kwa hiyo mwenye hekima akiongea anageuka mpumbavu. Kwa hiyo upumbavu wa mtu na hekima ya mtu usilinganishe kwa vile unavyomjua mtu.
Yes.
Hekima inasimama yenyewe kama hekima. Ukweli unasimama wenyewe kama ukweli. Uchafu wa mtu haulichafui neno. This one has ability to change the dead place to become a worthy place.
Amen.
Hakuna uchafu wa mtumishi uliowahi kulichafua hili neno. Hakuna. Hakuna uovu wa mtu wa Mungu uliowahi kulichafua hili neno. It stands on its own. Linajisimamia lenyewe. Siku zote ukiwa unaliendea, aidha unalisoma peke yako nyumbani, au unalisikiliza, au unaenda kwenye kongamano au kwenye mkutano mahali, au kusikiliza. This word, remember, it stands on its own.
Amen.
Linajisimamia lenyewe.
Amen.
Doesn't need humans approval. It is already proved 7 times by God himself. Mume wako anaweza asilipende hili, alibadilishi ukweli kwamba ndivyo lilivyo. Mke wako anaweza asilipende, alibadilishi ukweli. Kwa hiyo word is personal. Kwa nitalifuata neno la Mungu personally. Siku mke wangu akiwa halitaki tena, I will have to remain believing it on myself. Siku mume wangu akiwa halitaki tena, I have to remain believing it on myself. Sitakiwi kuamini kwa sababu ya influence ya mume. Sitakiwi kuamini kwa sababu ya influence ya mke. Sitakiwi kuamini kwa sababu eti wazazi wangu wanaliamini kwa na mimi naliamini. Sitakiwi kuliamini eti kwa sababu rafiki zangu wanaliamini kwa na mimi naliamini. Never in your life come to this because of your friends. Submit your own heart. Moyo wako wenyewe ulifuate hili. Because this word has life. There is life in this word. If you choose to care. Usiseme dini yetu sisi hatujazoea. No, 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 there is no religion in this word. Because religion doesn't give people life. This word gives people life. Hili neno likienda kwa Mkatoliki, akilichukua kama lilivyo akaliamini, litamletea matokeo. Likienda kwa Muislamu, akilichukua kama lilivyo, litamletea matokeo. Likienda kwa mpagani, akalichukua kama lilivyo, litamletea matokeo. Na the funny thing is, hili neno siku likizungumzwa au likitumiwa, hata kama anayelitumia wakati huo hajui kwamba ni neno, linamletea matokeo. You can use it, you can live with it, you can take it, and you may not know kwamba it's a word, it's a principle from the word, na linakuletea matokeo. Kwa watu wanaweza wakawa wanafanikiwa mtaani because they applied the principles in the word. Hii inakuonyesha kwamba principles zilizoko humu, hata kama you are not aware kwamba ndio principles za humu, zitakuletea matokeo. So this word is powerful. Never undermine this word. Never take for granted this word. Ngeukie jirani yako mwambie this word. Mungu akupe neema ya kuelewa this word.
Mungu akupe neema ya kuelewa this word.
Na leo hii Mungu atakutana na wewe kwenye this word.
Na leo Mungu atakutana nawe kwenye this word.
Mimi nilikutana naye kwenye this word.
Kutana naye kwenye this word.
Maisha yangu yalianza kuchukua hatua nyingine kwenye this word. Kwa hiyo na wewe utaona matokeo kutoka kwenye